Ijumaa ya tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka wa 1998 haikuwa tofauti na siku nyingine yoyote kwa wakazi wa jiji la Nairobi. Kila mmoja alikuwa katika pilkapilka za hapa na pale. Lakini mwendo wa saa 4 asubuhi hali ikawa si hali tena. Ghafla bin vu, milipuko ya bomu ikasikika. Vigae vya glesi vikawa vinaonekana vikipeperuka angani. Hali ikawa ni ya miguu niponye, wengine wasijue la kufanya.
Two terrorists drove and they wanted to have access to the basement of the embassy. So when they got to the barrier of the embassy, they got two security guards who realized that these were not just normal visitors. So they were denied access. The guards insisted they don't have the keys to the barrier to the basement. So they decided to scare the guards with grenades, trying to shoot the guards, but the guards insisted. So given that it was a timed bomb and they were running out of time, so the driver decided to drive the truck and bang it on the barrier. So it blasted in between Cooperative Bank and the American Embassy. And next to the two buildings, there was the Ufundi that had the Teacher Service Commission. So when the blast took place, the Ufundi building came down. It crumbled down.
Wakati wa shambulizi la hapa nchini, mlipuko mwingine sawa na huo ulishuhudiwa katika nchi ya Tanzania. Kikundi cha Al-Qaeda kilichokuwa kikiongozwa na Osama bin Laden kikalaumiwa.
And on that particular day, a total of 219 people died. 12 Americans, 1 Rwandese, and the rest were Kenyans.
Miaka michache baadaye, ardhi hiyo iliyomilikiwa na ubalozi wa Marekani ikasalia katika mikono ya serikali. Serikali nayo ikawapokeza washika amana wa The August 7th Memorial Trust ambao waligeuza na kuhifadhi hadi kuwa bustani ya kujivinjari.
So this park today stands here because of the lives that were lost. And that is why those who were never born by then have the privilege to come and have the history. In the park, we have got a memorial peace museum with the stories of survivors. We have a video of the blast going for 50 minutes that you can see how it was, the aftermath of the blast, listen to stories of those who survived.
Hata ingawa kumbukumbu za siku hiyo, hususan kwa familia zilizoathirika, ni za kutonesha majeraha ya moyoni, wengi wamependelea bustani hii kwa mandhari yake tulivu.
I used to come with my colleagues. Saa ingine tuna meet here, tunakuja tunaomba na tunaombea country. Otherwise si mara yangu ya kwanza. From the day walifungua ikawa kama park, I used to come. Yeah, I normally come.
Tofauti na taharuki, dhulma na majonzi yaliyoshuhudiwa katika sehemu hii miaka 21 iliyopita, sasa wananchi wana nafasi ya kujituliza na kujiburudisha kwa ada ya shilingi 30 tu.
People pay to enter the park, 30 shillings at the main gate. You come, sit the whole day, have meetings, relax. Some just come to have classes in the park, because in the garden we have got tents, chairs and tables for free, unless you want to reserve. It now attracts some cost.
Bustani hii inazidi kuwa maarufu mwaka baada ya mwingine kutokana na masalio ya vipande vya magari, kuta, milango na hata kucha za waliotutangulia mbele za haki kwenye shambulizi hilo. Japokuwa ni miaka 21 tangu shambulizi la kigaidi kufanyika katikati mwa jiji hili la Nairobi, kumbukumbu za tarehe 7 Agosti zimesalia kuwa shime yenye makali kuwili inayochoma moyoni kila kukicha. Andrine Kilemi, TV47.